Kama ambavyo tunatambua kwamba last week ama wiki iliyopita kulikuwa kuna mwendelezo wa ligi ya mabingwa Afrika, zilipigwa baadhi ya mechi tumepata kuzishuhudia, tumepata kushuhudia msimamo mzima, the way umekaa msimamo wa ligi ya mabingwa, huko Simba akiwa bado ni kinara kwa total 16, yani zile 16 zote, basi Simba ndiye anayeongoza pale. Basi mechi ambazo zilipigwa, michezo ambayo ilipigwa pia Simba walikuwa ni miongoni mwa timu ambayo ilicheza na tulipata kushuhudia Simba alicheza na Al Ahly, lakini pia game ya kwanza pia tulipata kushuhudia kwamba Simba Sport Club aliweza kucheza na AS Vita ambapo alimfuata Vita kule Congo. Sasa mechi ambazo zimepigwa wiki hii basi za ligi ya mabingwa, basi tayari CAF wamekwisha kufanya takwimu na wamepata kupata kikosi bora cha kwa ujumla kikosi bora cha Afrika, huku basi baadhi ya wachezaji wa Simba wakiingia, lakini pia wamepata kutafuta mchezaji bora huku Luis Jose Miquissone naye akiingia humo. Alikadhalika wametafuta goli bora, basi katika michezo yote ambayo imekwisha kuchezwa goli bora basi limeonekana ni lile la Luis Jose Miquissone dhidi ya Al Ahly, ambapo tarehe 23 tulipata kushuhudia aliweza kufanya nini. Basi tu nikuambie kwamba kabla ya yote hayo kwamba Simba Sports Club siku hii hapa ya leo itaondoka hapa jijini Dar es Salaam na kuelekea ama kufika, itaondoka tarehe 3 mwezi wa 3 2021 saa 10 na dakika 45 jioni na kufika Addis Ababa saa 9 na dakika 25 usiku kwa ndege ya AT 804, lakini watapumzika kwa saa 5 kisha wataondoka kwa ndege ya AT 342 kwenda Karota na kufika saa 2 kamili za usiku. Safari yote ni kwa kutumia Ethiopian Airlines Boeing 737-800. Hiyo ndio safari ya Simba Sport Club inayoenda kutia nanga siku hii hapa ya leo. Sasa utakuwa unajiuliza kwamba ni vipi Simba Sport Club imeingia hivyo, lakini Luis Jose Miquissone ameingia kwenye kikosi bora cha wiki cha CAF, na bado goli lake limetajwa kuwa goli bora la wiki CAF. Yani ameingia kwenye kikosi bora lakini pia goli lake limekuwa bora. Lakini pia pasi na goli bora pamoja na yeye kuingia kwenye kikosi bora, Luis Jose Miquissone pia ameingia kwenye mchezaji bora, ambapo nyota Luis Jose Miquissone ameshinda tuzo ya mchezaji bora wa wiki wa klabu bingwa baada ya mtandao wa Twitter wa CAF Online kuendesha shindano la kura. Luis Miquissone ameshinda baada ya kupata kura 7163 sawa na asilimia 65 ya kura zote 11,019. Hicho ndicho kitu ambacho kimeweza kuifurahisha Simba Sports Club, imeweza kuifurahisha Tanzania kwa ujumla. Lakini nikukumbushe tu kwamba ndani ya klabu bingwa kwenye wiki moja tu Luis Jose Miquissone ameshinda tuzo ya goli bora la wiki, ameingia kikosi bora cha wiki, lakini pia ameshinda tuzo ya mchezaji bora wa wiki. Huyo ni Luis Jose Miquissone. Tunazidi kushuhudia anavyozidi kuwa thamani. Lakini pia Joash Onyango ndani ya kikosi bora cha ligi mabingwa na yeye ameweza kujumuishwa humo, wakikitazama kile kikosi bora, lakini pia Luis pamoja na Joash Onyango, Luis akiwa yeye huyu ni striker, lakini kwa upande wa Joash Onyango akiwa ni beki. Hivyo basi kutoka Simba Sport Club all the way from Tanzania 255, Simba Sport Club wanafanikiwa kuingiza baadhi ya wachezaji katika kikosi bora cha Afrika kwa ujumla kilichocheza this week, lakini pia wanafanikiwa kupata goli bora, goli ambalo lilipatikana katika mchezo wa Simba pamoja na Al Ahly. Mpaka sasa hivi Simba haijadraw wala haijapoteza mchezo wote. Michezo yote miwili imeweza kuondoka na pointi 3 ugenini pamoja na hapa nyumbani. Na nikukumbushe tu kwamba kule DR Congo walimpiga AS Vita goli 1 kupitia Chris Mugalu kwa mkwaju wa penalti.
Lakini kwa upande wa hapa Tanzania kupitia Luis Jose Miquissone walipokuwa wacheza na Waarabu wa Misri Al Ahly, basi walipata kulizwa goli ambalo ni la kideo, goli ambalo ni bora kwa msimu huu. Sidhani kama litatokea goli, bado michezo ni mingi, lakini sijui kama litatokea goli bora kama lile goli ambalo hakuna mtu yote ambaye aliexpect, hata mtangazaji mwenyewe hakujua kwamba kuna goli kama lilitokea. Baraka Mpenja naye hakujua, yani hakuna mtu ambaye aliona dalili yoyote ya pale kwamba kuna goli litafungwa. Goli ambayo alifanya turn up ya maana, aligeuka, kitu ambacho limeweza kuwa kweli goli bora la msimu, la wiki, I mean, so la msimu, la wiki, ligi ya mabingwa Afrika. Tunazidi tu kutoa kongole na Simba wanazidi kujivunia kile kitu ambacho wamekipata. Lakini pia mwamuzi wa mchezo wa Al Merrikh versus Simba Sport Club kule Sudani ni raia kutoka Seychelles aitwaye Bernard Kamele. Huyo ndio mwamuzi ambaye ataamua mtanange huo wa Simba pamoja na Al Merrikh, ambapo mchezo huo utapigwa siku ya Jumamosi tarehe 6 ya mwezi wa 3 huko Sudani, ambapo wataenda kukipiga dhidi ya Waarabu wa huko Sudan Al Merrikh. Ni mchezo ambao hata kocha ameweza kuzungumzia kwamba utakuwa ni mchezo mgumu kwa kuwa bado Al Merrikh wana hali mbaya katika kundi A, wanapumulia oxygen katika kundi A wakiwa wamepigwa michezo yote. Al Merrikh akiwa anashikilia na kuburuza mkia, hivyo basi atahitaji kushinda mechi ambazo zimebakia ili basi aweze kusonga mbele. Hivyo basi lazima waweke ukue ugumu, pia tunatambua watakuwa wapo nyumbani. Hivyo basi muda si muda pia nitakusogezea kikosi ambacho kitaondoka hapa Tanzania kuelekea kule Sudani kwa ajili ya kuweza kuivaa Al Merrikh. Basi ni kusitu kwamba lakini pia Victoria Miguel Gomez ameteuliwa kuwa mwamuzi katika mchezo wa klabu bingwa 16 Machi kati ya Simba na Al Merrikh. Nimeshakusogezea taarifa hiyo. Hivyo basi nikuambie tu kwamba Simba Sport Club bado inaendelea kutimua na kufanya vizuri. Pia Simba Sport Club wamejivunia hicho, wameweza kuposti katika mtandao wao wa Instagram na Twitter kwamba Luis Miquissone amechaguliwa kuwa mchezaji bora wa wiki wa ligi ya mabingwa Afrika. Huu mwaka ni wa moto, Miquissone nguvu moja. Hicho ndicho kitu ambacho ameweza kukifanya Simba Sport Club mara baada ya yote hayo kutokea. Hebu endelea kuisupport Simba Sport Club popote pale ambapo unakuwa unapatikana, lakini pia usisahau tu basi kuendelea kuifuatilia Dream Online TV. Subscribe, acha maoni yako, share, like, utakuwa umetisha. Niliyokusogezea taarifa hii naitwa Sports Lady Rehema Hamisi kutokea hapa hapa ndani ya Dream Online TV.